Karibu tena katika mwendelezo wa mafunzo ya Forex, na leo tutaenda kuongelea especially sehemu ambayo ni muhimu zaidi katika Forex katika kufanya analysis ili ufahamu kwamba utabuy au utasell katika setups ambazo utakuwa umeziweka, lakini pia kwa kutumia news. Na katika analysis ya soko la Forex limegawanywa katika sehemu mbili ambapo kuna fundamental analysis pamoja na technical analysis. Kwa hiyo wewe kujua kwamba either utabuy au utasell katika Forex, maana yake ni vitu viwili tu ambavyo ukivimaster vizuri basi utakuwa expert, na hivyo vitu ni technical analysis pamoja na fundamental analysis. Na before sijaendelea tu na kukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe to my YouTube channel, subscribe sasa hivi kwa kubonyeza neno subscribe chini ya video hiyo, then baada ya hapo kama sekunde 5 itakuja kengele. Hakikisha unagusa kengele hiyo ili uweze kupata video zote ambazo nitaziweka hapa kupitia simu yako. Sasa kuna watu ambao wamekuwa wakinitafuta kwenye namba za simu, wengine wakiuliza maswali ambayo I think ni maswali ambayo hata akiuliza hapa hapa katika hii video hapo chini naweza nikamjibu na wengine wakafaidika. Therefore, kama una swali ambalo pengine unadhani ni fupi, alihitaji maelezo mengi zaidi, unaweza ukacomment hapo chini. Baada ya video hii shuka kabisa mpaka chini, baada ya kupita video zote kabisa za hapa YouTube, then mwishoni kabisa utakuta sehemu ambapo wamekuwekea comment section ambapo unaweza ukaandika chochote. Lakini pia ambao wananitafuta napatikana kwenye namba 0754958520, na katika Tigo ni 0672134105. Twende moja kwa moja kwenye sehemu ambayo leo nitaenda kuifafanua, nayo inahusiana na analysis ya soko katika Forex. Ningependa kuanza na technical analysis then nitamaliza pamoja katika fundamental analysis. Ni vitu viwili ambavyo ni vikubwa sana na ndo vinabeba maana halisi ya Forex, na therefore sitaelezea kila kitu, ila nitajaribu kukupa hints za msingi. So ningependa kuanza na technical analysis, na hii ni analysis, ni uchambuzi wa soko la Forex especially kulingana na price movement, yani movement ya price katika soko kwa muda huo. Sawa? Je, unaangalia vitu tofauti tofauti especially kupitia candlestick patterns, lakini pia chart patterns, na unaweza ukatumia indicators pia katika technical analysis. Kwa mfano tu labda kwa wale ambao tayari wameanza kuwa na knowledge kidogo, kuna vitu kama double top, yani kwamba double top ukiwa na maana ya kwamba ikitokea katika candlestick pattern yako ukakutana na kitu tunakiita double top, yani ni herufi M. Bila shaka M unaifahamu vizuri, kwa juu inakuwa na climax, inakuwa na peaks mbili ambazo sisi tunaziita tops. Kwa hiyo hiyo inaitwa double top, na kwa chini kunakuwa na lateral line unaichora, na hii ni kwamba ina behavior ya kujirudia, yani kwamba kama M ilianzia a certain point na ukachora ule mstari wako horizontal, sasa tuassume kwamba M ina pande mbili, ina kushoto na kulia, sawa? So M imeanza kucholeka, ile piki ya kwanza ikaja ikashuka chini, ikaanza tena kupanda, ikachora ile piki nyingine, lakini baada ya kuchora ile piki ikaanza kushuka kidogo, haijafika kwenye pale katikati kabisa, kwenye center ya herufi M. Huwa tunafanya analysis ambayo inaitwa technical analysis, na because of analysis ambayo ilishawahi kufanyika siku za nyuma, ambacho tunategemea ni kwamba ile price movement itaendelea kwenda chini ili complete herufi M, kuwe na formation ya double top. Lakini pia unaweza ukawa na bottom top, maana yake unaigeuza ile M inakuwa W. So unatumia analysis kama hizo, lakini pia technical analysis inatumia vitu vinaitwa candlestick pattern. Vitu vya vinajulikana kama candlestick pattern. Kwa mfano kuna doji, okay? Kuna marubozu, okay? Tuna spinning bar, tuna hammer, okay? Inverted hammer. Hizo zote ni mifano ya candlestick pattern ambayo unaweza ukaitumia Katika technical analysis kuweza kuingiza pesa. Kwa maana hiyo, kumbe technical analysis ni kitu ambacho lazima ukae darasani ufundishwe, na utafundishwa kwa muda, sio kitu ambacho ni kirahisi kama fundamental. Okay? Fundamental hutumii muda mrefu kama technical analysis. Technical analysis unatakiwa kutumia muda mwingi sana ili kuweza kusoma, na nimekuwekea mifano ya technical analysis hizo double top, head and shoulders pattern, vitu kama hivyo nimekuwekea na utaziangalia, lakini pia symmetrical triangles, descending triangles, ascending triangles. Hii ni kitu ambacho like na summarize sasa technical analysis unaifanya vipi. So utaenda kuvisoma, ni hivyo ambavyo nimeviweka hapo. Unaweza ukafanya follow-ups, na hivi ndio vitu ambavyo vimebeba forex. Unaweza ukavimaster hivi tu, at the end of the day ukaanza kutrade kwa unaona mambo yanaenda vizuri, but precaution ni kwamba you must have a mentor. Lazima uwe na mtu ambaye utamuuliza vitu akuelekeze, ambaye ana experience. Ukikurupuka hiyo sio nzuri, sio nzuri. So that was technical analysis, na nimekuelezea na picha hizo ambazo nimeziona ndiyo summary ya technical analysis, na kama utazichukulia maanani zinaweza zikakusaidia. Aina ya pili inaitwa fundamental analysis. Fundamental analysis tunatumia news. That's why some people unasikia wanasema we trade fundamentals. That means kwamba fundamentals unaongelea news, unaongelea taarifa ambazo zinatoka kwenye soko na zinakualert wewe trader kwamba kwa sasa hivi au unaweza ukabuy au ukasell. Sasa sio kila taarifa ambayo inatoka. For example, labda ikatokea rais wa China pengine ameongea tu, ametoa kauli kwamba pengine thamani ya China kwa sasa imeyumba. That is statement ya kawaida. Hiyo ni statement tu ambayo kaiongea mtu wa kawaida, huwezi ukaichukulia maanani tukasema kwa sababu kasema pesa ya China imeyumba, kwa hiyo naiuza. Bila shaka unafahamu pesa inavyoyumba, pesa inavyoshuka thamani, ambacho tunafanya tunauza pesa hiyo. Kama pesa ikipanda tunafanyaje? Tunanunua. Kwa mfano tuchukue USD alafu mstari euro, sawa? Then ikatokea taarifa ambayo labda ni NFP, okay? Au kwamba ikatokea kwamba kuna tatizo la employment, kuna tatizo la ajira Marekani. Hii ni information ambayo moja kwa moja inaenda ku affect, itaenda ku affect soko kwa ujumla, sawa? Taarifa kama hii mara nyingi huwa inawekwa katika rangi nyekundu ukienda katika kitu kinaitwa Forex Factory Calendar ambayo ndio inatoa taarifa kama hizo. So ambacho utafanya ni nini? Kwa sababu umeshaona kwamba Marekani kuna taarifa inasema kwamba nafasi za ajira zimepungua au watu ambao hawajaajiriwa wameongezeka. Direct hii ni aina ya information au news ambayo inakwambia kwamba thamani ya USD imeshuka. Ambacho utafanya ni nini? Kwa sababu ni pair ya USD/euro, therefore ambacho utafanya katika MetaTrader 4 yako utasell hii pair. Sawa? So you are going to sell pair ya USD slash euro. In short ni kwamba utasell pair yoyote ambayo inaanza na USD depending na closes, depending na value ya pair nyingine, I mean ya currency nyingine despite USD. Kwa lazima usome pia pair ambayo ipo imekuwa closed pamoja na USD, je, yenyewe ina behavior gani? So that is simple. Unaweza ukaingia Bloomberg website inatoa informations, news nyingi. Unaweza ukaingia Daily FX inatoa news nyingi, lakini pia unaweza ukaingia chiefpips.com na yenyewe pia inatoa, lakini pia Forex Factory inatoa pia Forex Factory calendar. Hii ndo kalenda ambayo ni nzuri zaidi ukiitumia, kwa sababu pia inakupa kabisa kwamba inakuelezea kwamba information hii ni more volatile. Kwa kuna taarifa ambazo ni ripoti ambazo ukizipata zinakuwa na effect kubwa katika soko, lakini sio kila taarifa ambayo unaipata inakuwa na effect kubwa. Kwa mfano taarifa ambazo zina effect kubwa ni NFP ya non-farm payroll, alafu kuna FOMC, okay? Kuna trade balance, kuna CPI na kuna retail sales ambazo unaziona hapo kwenye screen yako. Kwa hiyo ambayo inakuwa na effect kubwa ni NFP ambayo ina uwezo wa kumove even more than 140 pips, lakini pia FOMC ina uwezo wa kumove zaidi ya pips 60. Trade balance ina uwezo wa kumove zaidi ya pips 65, lakini pia kuna CPI ina uwezo wa kumove mpaka pips 60, na kuna retail sales ambayo ina uwezo wa kumove hata kufikia pips 80. Hizo pips sio ndogo depending on lot size ambayo umeweka, kwa hiyo ni pesa nyingi zaidi. Lakini tofauti ya fundamental na technical analysis ni kwamba always technical trader anakuwa katika asilimia kubwa ya kuwin kwa sababu tunasema kwamba price movement history, kwa sababu unapofanya technical analysis una trade, sawa, kwa kutegemea na history nyuma ilisemaje, price movement siku za nyuma ilikuwaje. Na hii ni research ambayo ilifanywa na ikaonekana kwamba siku zote katika forex market price movement repeats itself kila baada ya muda. Ina tabia ya kujirudia price movement. That's why history ikaja kuwa na maana zaidi katika technical analysis ambayo ndo the best kwa upande wangu. Lakini pia kuna watu ambao wana trade news peke yao, hawa ni fundamental trader, na wao pia kwa upande wao wanaingiza pesa depending on the news release. Kama news zikiwa released, hizi news ambazo ni more volatile, hizi ambazo zina effect kubwa ambazo nimekutajia hapa, NFP, FOMC, trade balance na CPI, zikiwa announced mara kwa mara, it means wao pia kuna uwezekano wa kuingiza pesa mara kwa mara. Kama news kama hizi hazitakuwepo, maana yake fundamental trader atakuwepo aingizi pesa, wakati technical trader hasubiri vitu kama hivi. Anytime anaweza akaingia na akatrade. So it is better kuwa technical analysis trader kuliko fundamental trader. That is ambacho mimi nimefanya research ambayo nimeifanya. Pengine wewe una mawazo yako, ni vizuri ukishusha hapo chini kwenye comment section na utuambie ambacho unakifikiria, lakini nakukumbusha kusubscribe to my YouTube channel kuendelea kupata mafunzo haya ambayo of course unaweza ukanitafuta katika namba 0754958520 ili tuweze kuongea vizuri zaidi na uweze kupata knowledge ambayo it is pure na inaweza kukusaidia wewe katika forex trading kuweza kufikia malengo yako. Kwa majina naitwa FradoFx na this was Forex Kings 255, na nitaendelea kutoa mafunzo hapa, na wale ambao wanahitaji details zaidi especially kuhusiana na technical analysis kama technical analysis au fundamental analysis kama fundamental analysis, shusha comment zako hapo na hesabu zikifika 50, then I will be ready kukuletea mafunzo ya technical analysis ambayo nadhani hayatachukua zaidi ya wiki moja. Nitasummarize vizuri, then baada ya hapo nitakuja fundamental analysis. As long as comments ambazo nimezitaja zitafikiwa, basi nita make sure kuwa na kufanyia kitu kama hiki. So mpaka next time, enjoy your day.